Habari zenu?
Mzuri sana.
So asanti sana. Nimeambiwa mmeningoja sana, lakini unajua mheshimiwa, lazima nipitie hapa na pale sababu kazi ni nyingi, si kazi sio yenu tu wa Kenya. Unajua kwamba mimi nimekuwa nikifanya kazi za kimataifa, hata nyinyi mmeona nimekuja na ndege. Na tunasema viongozi huwa wanatoka na juu, na si mumeona pia mimi nimetoka huko na huko ndege juu.
Yes.
Mnafaa mnipigie makofi hapo. Okay, so nimesikia watu wamenipiga sana sababu unajua kwamba kuna wakati nilifanya kazi nikiwa MP huku. Watu wakasema sikutengeneza barabara, lakini wacha niwaambie. Hawa watu wanawaambia ati ni barabara wanajenga, wanataka tuwe tunatembea huku chini kila wakati kama mifugo. Mimi nilikuwa nimesema sitatengeneza barabara sababu nilikuwa nataka kuequate kila mtu atakuwa akienda na ndege. Hizo pesa badala zote zipotelee kwa barabara, afadhali zikuwe za kununua ndege, na nilikuwa na hiyo mipango. Kwa hivyo hata hii miaka mumenitoa 5, niliumia sana sababu ni ndege nilikuwa nataka kuhakikishia kila mwanakijiji atapata. Jambo la pili, nilikuwa nimeambia vijana kwamba wache kujisumbua na mambo ya kazi. Kazi ni vitu za kukuchokesha kila wakati. Hati una shida, unaingia kwa ofisi, unazunguka na kiti, unazunguka na kiti, unazunguka na kiti. Sasa sisi tulikuwa tunasema hivi, mimi mkinichagua tena, nitahakikisha kwamba kila kijana amenunuliwa blanketi na kila kijana atakuwa akiletewa pizza nyumbani. Ukienda Amerika, sababu mimi ni mtu ambaye nimetembea sana Amerika, hawafanyi kazi. Kila mtu anaenda tu anaguza mfereji tu kwa nyumba, pa, inatoa maziwa.
Inatoa maziwa.
Ukitaka juice, pa, inaleta Juice.
juice.
Lakini hawa watu wana shida kuwaambia ati kazi kwa vijana, kazi kuchokesha vijana kwa bure kabisa.
Bure.
Bure kabisa.
Bure kabisa.
Tukitengeneza hii serikali tunakuja, hakuna kufanya kazi kwa vijana. Vijana watakaa nyumbani, wawe wanalishwa, hata masomo.
Mheshimiwa.
Sasa una shida kusumbua watoto sijui na kivumichi. Kinaitwa kivumichi. Kivumichi itasaidia mtoto aje?
Na Mr. Kamau pale
Na Mr. Kamau sijui kwa hesabu, sijui nomenclature hiyo. Huyo mwe sijui wanajinyoga mpaka wanameza ulimi wanakufa. Wanasoma nini? Sasa watasoma na vitu zinakuja nyumbani. Instead ya mtoto kusoma, si alale tu kwa blanketi, halafu ukifinya tu maziwa tap. Kwani vijana mnataka nini? Si ni chakula tu. Ni chakula tu mnataka, si ndio? Mtu akipata chakula uko sawa.
Sawa.
Uko sawa, sijui mbona tunasumbuana hivi hivi. Lakini pia kuna mambo kadhaa ambayo nilikuwa nasema kwamba nitatekeleza. Kitu ya kwanza, nitanunulia kila mwananchi meli yake itakuwa ikikaa kwa nyumba. Msiulize mbona ninanunua meli. Ni mambo ya barabara tunajaribu kuondoa. Alafu hii mambo ya technology tutaleta, yaani venye ukiwa na simu yako, vitu kama simu hivi, utakaa kama Amerika. Pahali unataka tu, ukitaka pesa, unafinya tu simu zinatoka, hata hujui kwenye zinatoka. Na hiyo yote ni mambo ya serikali. Kwa hivyo tuache kusikiza hao vijana wanakuja kuanza kusema ati mimi sababu ati sijui nini nini. Acheni kuwasikiza. Hakuna kiongozi atakuja kuwasaidia isipokuwa mimi. Kama sio hivyo mtashinda hapa kwa shida. Mumeona wamejenga barabara, barabara hapa ndio mkufe. Lakini tuache kusikiza hawa watu. Tunasikiza vijana.
Kabisa.
Kwa hivyo mimi ninasema lazima munipigie kura. Mkinipigia kura, ndio najua vizuri tutafanya kazi.
Kazi.
Kama msiponipigia kura, hakuna venye mtajisaidia. Kwa hivyo ni nyinyi muamue sasa, nikuje niwasaidie
ama tukufe.
Ama mkufe. Si
2 days later.
Karibuni sana, asante kwa hii nafasi. Kama vile unaona, leo mheshimiwa tuko naye. Leo ako na shughuli mingi, unajua ni mtu wa kupanda ndege hapa na pale. Now, kwa haraka ningependa kusema point ambazo amenituma na akasema leo lazima nifikishe. Ya kwanza, mheshimiwa amesema akikalia kiti hivi, tutakuwa tunakula lunch kwake, supper si tunajipanga. Hiyo ni upendo ama si upendo? Ya pili, mheshimiwa amepromise ya kwamba akikalia tu kwa kiti hivi, kwa sababu ya shida ya maji ambayo ni kero kubwa sana, atahakikisha kuna mto unapitia kwa kila boma. Makofi kwa mheshimiwa. Ya mwisho, Kuna hawa watu ambao wanaitwa nomads, wanateseka sana, wanatafuta nyasi mpaka Mount Kenya. Mheshimiwa amepromise atatuma kikosi iende heaven wajaribu kuangalia kama kuna nyasi. Makofi kwa mheshimiwa. Ningependa kualika ndugu yangu naye aseme jambo.
Ya, asante, asante, asante sana ndugu yangu. Sasa mimi mheshimiwa amenituma kama vile mnaona tukiwa team, na mimi amenituma niongee kuhusu majambo mawili. Jambo la kwanza ni jambo linalohusu mazingira. So kitu ya kwanza mkiangalia katika hii mtaa wetu, kuna uchafu mwingi sana. Mkiangalia vile mwenzangu amesema mambo ya mvua imekosa kosa hivi, ni kwa sababu ni wajibu wetu kutibu hiyo mazingira. So kazi mheshimiwa ameipanga kulingana na jinsia, kulingana na vile watu watafurahia. Vijana lazima wapate kazi. Wasichana watapewa kazi ya kutoa hizi maji taka, kusafisha mitaro, na vile tu kazi wamezoea, kazi yenye haina shida sana. So wasichana lazima msafishe mitaro. Vijana nanyi, hiyo mito ikikuja, kwa sababu kila boma kutakuwa na mto, ni kazi yenu kuhakikisha mumepanda miti. Hizi mashimo zote ziko katika hii eneo, ni kazi yenu kupanda miti. Wamama nao, mheshimiwa bado amewaangalia vizuri sana. Atahakikisha bei ya gesi itarudi chini ili muachane na mambo ya kuni. Juu ameona nyinyi wamama mnapenda kuni sana. Na sasa kupunguza hiyo mapenzi yenu ya kuni, lazima alete gesi ya bei ya chini ili muachane na mambo ya hiyo miti. Mambo ingine nayo, mumesikia maeneo mingi hapa nchini kama Nyeri, wamama wanakata miti sana. Na wazee wetu bado wanaangalia tu wamama wakikata miti. So tunaomba wazee wetu nao wachunge miti isije ikakatwa na hawa wamama, ili generation yenye itakuja ya kesho ikute wazee kama ni watu wametunza miti yao, ili na wao waanze kutunza miti yao. Ama tunaelewa ama mheshimiwa amenena ama hajanena?
Ai, kabisa.
Kwa hivyo hizo vitu tatu lazima tuangalie sana. Upande mwingine nao ni wa usalama katika hili eneo. Mheshimiwa amekaa chini na akaona vijana mnapenda kunyonga sana. Hii mambo ya kunyonga wana wenzenu ati ile mpate kipato, mheshimiwa hataki hiyo. Atajenga police station, awatengenezee kazi ili mambo ya kunyonga mpunguze. Na si kupunguza, muachane nayo, kwa sababu mheshimiwa anawapenda sana. So Mungu awabariki, Mungu awabariki eneo letu, na tukipigia mheshimiwa kura, sisi wote tutafaidika. Asanteni sana waandishi wa habari.